Kwa muda wa siku 7 sasa, mapigano yanaendelea kuchacha kati ya al-Shabaab na serikali ya mpito ya Somalia katika mji wa Bulahawa, kilomita chache kutoka Mandera. Lakini bado Kenya inaonekana kukana kuwepo kwa majeshi kutoka mataifa ya nje, hoja ambayo sasa inakashifiwa.
The police spokesman. I met him the other day and I said, how come no university has given you an honorary degree for PhD, for propaganda?
Lakini kulingana na picha KTN iliweza kupata, wanajeshi hawa wanaonekana kutoka Ethiopia, wanashika doria na kuendeleza vita dhidi ya al-Shabaab kupitia eneo la Mandera.
Why is the government giving Kenyan territory to those soldiers of the Mogadishu government to go to Mandera in order to fight their opponents from the Kenyan soil?
Huku vita hivyo vikiendelea, imebainika kwamba takriban watu 157 wamepoteza maisha yao, wakiwemo maafisa 6 wa kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Somalia. Na kufikia sasa, Kenya imetuma majeshi yake kushika doria mpakani ili kuzuia maafa zaidi kutokea. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.